Na huku mawakili wakiandamana, Rais William Ruto anasema kwamba kamwe hatakubali idara ya mahakama kuchachawiza miradi ya serikali kwa njia za ufisadi, huku akidai kwamba majaji huhongwa ili kusitisha utekelezaji wa miradi na sera za serikali katika mpango wa nyumba nafuu na hazina ya afya bora kwa wote NHIF.
Na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Ah, hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yoyote kotini. Badala ya kuongana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini. And when I say, and I will repeat, that we must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary, I mean it. And we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Nobody should tell us that the independence of the judiciary will be used to deny the people of Kenya their rights. Nobody should tell us the independence of the judiciary also means that the judiciary is holy or sacrosanct. It is still subject to the people of Kenya.